E bwana, kitu pekee ambacho watu wengi sana hawakifahamu ni swala la kukubaliana na hali unayoipitia kwa wakati fulani na kukabiliana na changamoto pasipo kuikimbia huleta matokeo chanya kwa haraka zaidi katika kuepukana na jambo fulani. E bwana, leo mimi nina kasimulizi kafupi sana. Lakini kamekamilika. Ni simulizi fupi lakini ni simulizi ya ukweli kabisa kumuhusu kijana mmoja hivi. Kijana anaitwa Jacob James, ambaye yeye alitokea katika familia duni sana. Ninaposema familia duni, nadhani kila mtu atakuwa ananielewa vizuri sana. Familia ya kimaskini. Nikisema familia ya kimaskini nadhani nitakuwa nimeongea vibaya. Yaani familia ambayo iko chini sana kiuchumi. Ndio familia aliyotokea bwana huyu wa kuitwa Jacob. Jacob hakuwa yatima, lakini kiufupi maisha ya familia yake kiujumla yani hayakuwa mazuri hata kidogo kiuchumi kama nilivyosema. Na hii hali ilimpelekea yule kijana kuachana na shule kabisa na kuamua kutoroka nyumbani kwao kijijini na kuelekea mjini, akiamini kwamba anaenda kutafuta maisha. Jacob hakujua huko anakoelekea labda atafikia wapi, atakutana na mambo yapi, atakutana na mambo mazuri au mabaya. Lakini alichokiamini Jacob ni kwamba anaenda kutafuta namna ya kuikomboa familia yake. Umeona? Jacob hakuwa na simu wala kifaa chochote kile cha mawasiliano, na kutokana na hali duni ya nyumbani kwao, hata familia yake haikuwa na chombo chochote kile cha mawasiliano, na maanisha simu. Yule kijana alipoondoka nyumbani kwao, kiufupi aliacha huzuni sana na sintofahamu kwa ndugu pamoja na wazazi wake. Hakuacha ujumbe wowote ule. Na hii hali ilipelekea msongo wa mawazo sana kwa mama yake na Jacob, ambaye alikesha akilia. Mama wa watu alikosa raha na moyo wake kiufupi uliishiwa na amani kabisa, kwa sababu hakuelewa mtoto wake ameenda wapi. Na hakuwa na uhakika kama Jacob atakuwa hai au atakuwa amefariki. Kiufupi Jacob alikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia yake, akifuatiwa na wadogo zake sita. Yaani maana yake walizaliwa watoto saba. Na kipindi hicho Jacob alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Can you imagine? Kijana alikaza roho. Hakujali nyumbani watakuwa na hali gani juu ya kuondoka kwake, lakini alichokizingatia yeye ni kufanya jambo kwa ajili ya kuikomboa familia yake. Yaani Jacob alikuwa anaamini kwamba anaenda kufanya jambo ambalo litaenda kubadilisha mfumo wa maisha ya familia yake. Basi baada ya kufika mjini, Jacob aliishia mtaani tu kwa sababu hakuwa na mahala pa kufikia. Yaani hata chakula hakupata. Na huo ukawa ni ukurasa mpya wa maisha ya Jacob. Basi bwana, baada ya kufika mjini, Jacob aliishia mtaani tu kwa sababu hakuwa na mahala pa kufikia. Hata chakula hakupata. Na huo ukawa ni ukurasa mpya kabisa wa maisha ya Jacob. Asubuhi kulipopambazuka, Jacob aliingia mtaani na kuanza kuomba kazi sehemu mbalimbali. Na hasa sana alikuwa anaomba kwenye ofisi za kuosha magari, lakini kutokana na umri wake kuwa mdogo sana, wengi walimdharau. Lakini aliona kwamba ni sehemu ya majaribu yake. Kwa hiyo hakuona kwamba ni ajabu yeye kukataliwa. Na pamoja na yote, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanampatia kazi, angalau akawa anapata chochote kitu kwa ajili ya kula. Sasa usiku mmoja Jacob akiwa amelala mtaani katika eneo ambalo watoto kadhaa wa mtaani walilifanya kama malazi yao ya nyakati za usiku, aliamshwa na kelele nyingi sana. Alipokuja kustuka aliona mkusanyiko wa watu wengi mno, kama wanamshambulia mtu yani. Ilibidi anyanyuke haraka sana na kusogea karibu zaidi na wale watu. Jacob alishuhudia mmoja wa vijana wenzie wa pale mtaani akipigwa kwa kuitiwa mwizi. Yaani yule kijana ni alipigwa mpaka akauawa pale pale, huku Jacob akishuhudia tukio zima. Na kiukweli hili jambo liliongeza akili mpya kwa Jacob kwa sababu aliumia sana. Hali iliyompelekea akaamua kuhama lile eneo. Usiku ule Jacob hakulala kabisa kwa sababu kwanza kabisa aliwakumbuka sana wazazi wake pamoja na wadogo zake nyumbani, lakini aliona kwamba yale maisha anayoyaishi hayafai, kwa sababu alifikiria kwamba ipo siku na yeye anaweza akaja kupigwa akafanyiwa jambo kama ambalo kafanyiwa mwenzake muda si mrefu. Aliishia kulia tu kwa sababu alianza kuhisi kukata tamaa. Lakini Jacob alisema licha ya mateso yote ambayo nayapitia mimi na jitihada zangu zote na uvumilivu wangu wote, lakini bado sioni dalili yoyote ile ya malengo yangu. Nimemaliza miezi 5 sasa mjini toka nimetoka nyumbani, lakini hakuna jipya lolote ambalo nimelipata. Jacob akasema hapana, siwezi kurudi nyumbani na sitaki kurudia nilichokifanya jana. Nataka kujaribu kitu kingine. Unaona bwana? Hapo Jacob akawa amepata akili mpya. Basi baada ya kuwaza na kulia sana, Jacob aliamua kupumzika hadi kulipopambazuka. Ambapo sasa baada ya hapo aliamua kuondoka lile eneo na kuelekea kwenye majumba ya watu kwa ajili ya kuomba kazi yoyote ile ambayo angeweza kuifanya. Na kiukweli alizunguka siku nzima Jacob bila kupata chochote, yani hakupata kazi yoyote ile. Lakini pia hakuchoka, yani yeye hakuchoka. Alikuwa anazunguka kwa jitihada zake zote, licha ya njaa, licha ya jua kali, lakini hakuchoka. Na ilipofika mida ya jioni kabisa, Jacob akajisemea kwamba aingie kwenye nyumba ya mwisho na akikosa hapo basi akatafute pa kupumzika ili aendelee kesho yake. Aliamini kwamba atapata tu kazi, hata kama sio ile siku, huenda ikawa ni siku inayofuata ama siku nyingine yoyote, lakini yeye alichokuwa anakiamini ni kwamba atapata tu kazi. Sasa ile nyumba ambayo Jacob alidhani kwamba ni ndio nyumba ya mwisho, ile ndio ilikuwa nyumba ambayo ilibeba neema ya Jacob kwenye maisha yake. Alipobisha hodi getini, alifunguliwa na binti wa umri wake na kukaribishwa ndani. Nje ya ile nyumba kwenye bustani waliketi wazee wawili, mwanaume na mwanamke. Bila shaka walikuwa ni wanandoa, yani mtu na mke wake. Walikuwa ni watu wazima sana, na kwa umri wa Jacob walifaa kumuita mjukuu. Lakini maisha yao yalionekana kwamba ni ya kifahari sana. Yaani walikuwa ni watu wenye pesa zao. Basi wakamkaribisha Jacob vizuri sana. Akapewa kiti akakaa. Wakamuuliza shida yake. Tukusaidie nini kijana? Jacob hakutaka kueleza moja kwa moja tatizo lake la kutafuta kazi. Yeye alichokiamini kwamba ile ilikuwa ni fursa kubwa sana kwake. Kwanza aliwashukuru sana kwa kumpokea vizuri namna ile na kumpa nafasi ya kumsikiliza kijana kama yeye. Alionyesha nidhamu kubwa sana Jacob. Lakini pia Jacob aliona kwamba ni heri aelezee simulizi nzima ya maisha yake na kuelezea ukweli kuhusu yeye na familia yake na yale aliyoyapitia hadi kutoroka nyumbani kwao. Na baada ya kufika mjini, hali aliyoipitia, hadi sababu iliyompelekea kuwa pale kwamba anahitaji msaada wa kazi kwa ajili ya kuikwamua familia yake. Baada ya Jacob kuelezea simulizi yake pale, alitulia kwanza kuwasikiliza. Yule baba alimpa pole sana yule kijana kwanza, kujitambulisha kwa jina la Mr. Mushi, mke wake Lucia Mushi. Wakamwambia Jacob kwamba watamsaidia, lakini yule mzee akasema kwamba hatomsaidia kazi. Kwanza Jacob alistuka sana kwa sababu msaada pekee aliokuwa anautaka kwa wakati ule ulikuwa ni kazi tu na si kitu kingine. Alafu anakuja kuambia kwamba tutakusaidia lakini sio kazi. Ilibidi kwanza awe na sintofahamu. Yule mwanaume akamwambia kwamba usistuke Jacob. Njia ambayo umeichagua wewe huenda ukaiona sahihi sana kwako, lakini machoni pangu si sahihi. Lakini nina suluhisho. Jacob alibaki kimya kumsikiliza yule mwanaume. Akamwambia kwamba anatamani Jacob arudi shule na atamgharamia kila kitu, asiache shule. Lakini akampa sharti moja tu, kwamba atakapokuwa anamsaidia ataishi nyumbani kwake ambapo atapata kila kitu. Ila akaambiwa kwamba hatakiwi kuondoka hadi atakapomaliza shule. Wakati huo Jacob alikuwa bado shule ya msingi, msikilizaji. Kumbuka aliacha shule akiwa shule ya msingi. Yaani hata sekondari alikuwa bado hajafika. Kwa hiyo Jacob aliona kwamba ile njia sio chaguo lake kabisa. Akamwambia yule mwanaume kwamba kusoma kutampotezea muda kwa sababu nia yake sio kusoma bali kutafuta pesa na kuja kumiliki biashara. Basi hilo ndio lilikuwa ni wazo la Jacob. Mr. Mushi akamwambia hapana kijana, nisikilize mimi, utanishukuru baadaye.
Lakini kwanza nahitaji kuwaona wazazi na familia yako ili nikuamini zaidi, na nitajitahidi kuwasaidia angalau mara moja moja kwa kadri nitakavyojaliwa. Jacob akasema hapana, kwa sababu aliogopa kwamba kurudi nyumbani kwao kutasababisha wazazi kutokumruhusu kabisa kuondoka na Mr. Mushi. Mr. Mushi alijitahidi sana kumsihi, lakini baadaye Jacob akaona bora aondoke tu nyumbani pale kwa Mr. Mushi. Aliponyanyuka kutaka kuondoka, Mr. Mushi akamwambia, basi kijana, nimekuelewa. Kwa kuwa mwenyewe umekataa ushirika na wazazi wako na hutaki kusoma, mimi nitakupatia kazi moja tu, kulisha mbwa wangu chakula na kuwalea kwa mahitaji yao. Jacob ile kazi aliiona ni nyepesi sana kwake, lakini Mr. Mushi alimsisitiza sana arudi shule huku jioni afanye kazi hiyo ya mbwa. Yaani Mr. Mushi alichokuwa anakitaka yeye, Jacob aende shule kama kawaida, anavyorudi jioni anafanya kazi ile ya kulea mbwa na atamlipa mshahara kama kawaida. Ile ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Jacob. Kuanzia siku hiyo Jacob alianza kazi yake na baada ya miezi 4 alianza shule. Bado hakuwa na mawasiliano kabisa na nyumbani kwao na familia yake haikujua chochote kuhusu yeye. Lakini moyoni alibeba maono makubwa sana juu ya familia yake. Aliwakumbuka sana na kutamani kuwa nao, lakini alijikaza. Na msikilizaji, baada ya miaka 14 toka Jacob atoke nyumbani kwao, hatimaye alihitimu chuo kikuu akiwa na shahada ya uzamili ya udaktari bingwa wa moyo. Wakati huo akiwa ameajiriwa katika hospitali kubwa nchini hapa Tanzania. Ni daktari mkubwa sana. Basi hapo ndo Jacob aliamua kurudi nyumbani kwao sasa kijijini, akiamini sasa kwamba atarudi na matunda ambayo alienda kuitafutia familia yake. Bahati mbaya Jacob alikuta mama yake tayari amefariki, msikilizaji. Na yule mama alifariki miaka kadhaa nyuma kwa ugonjwa wa moyo. Ilikuwa ni pigo kubwa sana lililojaa baadhi ya majuto moyoni mwake. Lakini pia babake alikuwa ni mzee sana asiyejiweza. Wadogo zake wote hakuna hata mmoja aliyesoma. Zaidi wasichana walikuwa wameolewa wakiwa na umri mdogo na wavulana walikuwa wakifanya vibarua mbalimbali kijijini kwa ajili ya kumtunza baba yao. Kiufupi familia ilifurahi sana kurudi kwa Jacob. Na mwisho wa siku Jacob alimchukua baba yake na wadogo zake ambao walikuwa tayari kuondoka nao, akaenda nao mjini kuanza maisha mapya. Wale ambao tayari wanajitegemea, kila mmoja alimsaidia kwa kadri ya uhitaji wake. Na hadi wakati huu msikilizaji, tunavyoongea, Jacob ni mmoja kati ya madaktari bingwa sana nchini kwetu Tanzania. Ni mume na baba wa mtoto mmoja. Tena Jacob alimuoa binti wa Mr. Mushi ambaye ndo alimfunguliaga geti siku ya kwanza kabisa anaenda nyumbani kwao. Mimi sina la ziada msikilizaji. Kasimulizi ni kafupi, lakini naamini umejifunza. Na huu ni mwisho wa simulizi yetu ya kweli kabisa ya Kaka Jacob. And this is VEE Simulizi. Kama bado hujasubscribe, naomba nikuombe sana kusubscribe. Na karibia matatizo ya channel yetu yanaisha, na kuahidi tu kwamba nitafidia nyakati zote ambazo nilikuwa sijaleta simulizi. And everything will be okay. Asante kwa kunisikiliza.